Baada ya Harmonize kuchora tattoo kwenye mguu wake, maswali yalikuwa mengi sana. Watu walikuwa wanatamani kufahamu pia kwamba hizi tattoo atakuwa amechora kitu gani, na kama ni Kajala amemchora kwenye staili ipi, au kwenye hii tattoo ni nani na nani ambaye amechora kwenye huu mguu hapa wa Harmonize. Mimi nakumbuka pia nilikuelezea vizuri tu siku ya jana kuhusiana na tattoo ambayo ameichora Harmonize kwenye mguu wake, kitu ambacho watu wengi pia naona mlipata lile jibu, kwa sababu mlikuwa mnajiuliza sana kwamba inawezekana vipi au kitu gani ambacho kitatokea baada ya Harmonize kufuta ile tattoo ya H ambayo ilikuwa ni K, ilikuwa shingoni kwake, na Kajala pia alikuwa na K, lakini Kajala mpaka sasa hivi yeye hajachora tattoo ya aina yoyote ile. Tumebakiwa tuna hii ambayo alikuwa ameichora Harmonize mwenyewe shingoni kwake, akaja baadaye akaifutafuta fulani hivi, lakini licha ya kuifuta sasa ameichora hii hapa ambayo tunaishi nayo sasa hivi kwenye mguu wake. Hii ni moja kati ya tattoo ambayo huenda we pia ulikuwa hujategemea kama huyu bro anaweza akafanya hivi tena, lakini sasa hivi ameenda mbali sana. Nafikiri ni msamaha ambao ameamua kuwaomba wote wawili, yani Kajala pamoja na mwanae Paula, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa amemchora mama tu peke yake maeneo ya shingoni. Nafikiri pia hakumchora Kajala, alikuwa ameweka H ile pale. Sasa nimeona pia ndugu yangu umeandika kwenye ujumbe wako pale, nafikiri ni Lama Story, Unasema kiukweli bro, kama ni msamaha ameomba na alikuwa na deserve kusamehewa, si kwa kunyenyekea huku, yani tattoo na mpaka basi, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa amechora alama ya K shingoni kama nilivyokufahamisha, lakini sasa hivi amechora sura mbili kwenye mguu wake. Kuna sura ya Kajala mwenyewe, lakini pia kuna sura ya mtoto wake Paula kupitia mguu wake hapa wa kulia hivyo. Lakini pia kwenye mguu wa kushoto nimeona hivi kama amechora pia tattoo fulani hivi sura ya Kajala. Mguu wa kulia nimeona yuko Paula, lakini pia yuko Kajala. Kwa hiyo bro ameendelea kupiga mwingi pia licha ya kusamehewa. That's why pia nimezungumza pia kwamba kuna jamaa wangu yeye amesema hata kama ilikuwa ni drama, lakini Harmonize kweli amepambana jamani, hata kama Kajala angekuwa na roho gani, lakini hapa ilibidi tu amsamehe ndugu yetu, kwa sababu sio kwa kumuomba msamaha wa aina hii, licha ya yale magari ambayo tuliyaona na ikaonekana kama ni kitu cha ajabu sana kwa mwanaume kufanya, yani unanunua gari mbili za thamani kwa sababu ya kumuomba msamaha mtu alafu bado anakuzingua thamani kubwa za kwenda bwana, baadaye unakuja unachora mpaka matatu kiasi hiki, kwa sababu sasa hivi tattoo ambayo ipo ni hii ambayo Hamo ameichora kupitia mguu wake wa kulia, as I told you before pia. Lakini nahisi kwa mguu wa kushoto pia kuna tattoo nimeiona hivi, ila hii hapa inabidi niichunguze kwanza, then nitakufahamisha. Iko picha ya Kajala ambayo anaonekana amembeba mwanae kwa pembeni hapa, amebeba mtoto mdogo. Sasa hii ni picha ambayo imekopiwa kwenye picha nyingine ambayo ilipigwa akiwa amembeba mtoto amemkumbatia fulani hivi, na ni Paula pia. Hii picha bwana, I think ni picha fulani ya muda kidogo, lakini jamaa ameikopi vizuri na kuweza kuichora kwenye mguu wake, halafu chini imesindikizwa na maneno ambayo yanasomeka I'm sorry. Na I'm sorry pia ni moja kati ya ngoma ambazo Hamo aliziachia I think mwaka huu mwanzoni, Kama nitakuwa nimekosea basi utaniweka sawa kwa zimenitoka kidogo, lakini kuna ngoma ambayo aliimba maneno mengi sana mle ndani, ilikuwa inajulikana kama I'm sorry. Akazungumza namna ambavyo anaomba msamaha kwa Kajala, namna ambavyo vitu vilikuwa vinaenda, na alizungumza maneno mengi sana. So I'm sorry imerudishwa tena kupitia mguu wake na ameandika hivyo licha ya kuchora, lakini pia sura ya Kajala kwa ajili basi ya kuweza kusamehewa. Lakini nafikiri hizi ni moja kati ya vitu ambazo zimepelekea Kajala mwenyewe kuweza kumsamehe. Nimekuambia pia kwamba tutaendelea kufahamu kama Kajala pia kuna tattoo yoyote ambayo ameichora kwenye mwili wake kwa ajili ya Harmonize, labda hajataka kuweka hadharani, lakini ya Harmonize tayari tumeshaiona, ndio hiyo hapo imechorwa maeneo ya mguuni, na hajachora sura ya Kajala peke yake, amemchora pia na Paula, wote wawili kwenye mguu mmoja. Sasa watu wanasema we bwana, vitu vyako vinakuendesha sana, sijakuwa umechora wote wawili Alafu wote kumbe unawaaminia bado wapo kwenye moyo wako. Angemchora Kajala tu, lakini ameandika hivyo I'm sorry. Unafikiri ni kitu kizuri ambacho amekifanya Harmonize kuandika I'm sorry kwenye mguu wake na kuwachora wawili hawa? Cause kama msamaha umeshaomba na vitu vimeenda, nafikiri haitakuwa poa kama tutaendelea kuona kila siku msamaha. Watu wanakuwa wanasahau majanga, alafu kila wakiona hiyo tattoo wanakumbuka lile tukio lako ambalo wewe lilifanyaga. Itoshe kusema bro ameupiga mwingi sana, au vipi? Wewe pia unaweza kushare maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini sasa hivi ukazungumza na mimi juu ya hiki ambacho ameendelea kukifanya Harmonize. Ameendelea kuupiga mwingi sana bro wetu huyu Makonde mpaka anaupiga tena. Na wewe pia nadhani unaweza kufanya hii kwa mpenzi wako. Sawa, andika ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down. Hii inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time.